Kwa Yesu ndio kuna salama. Kuna mwanamke mmoja kwa Biblia anaitwa Jezebeli. Huyu mwanamke alikuwa ni zaidi ya wachawi. Uchawi, kuna aina mingi ya uchawi. Uchawi ni aina mingi ya uchawi. Na huyu mwanamke Biblia inasema ya kwamba alikuwa na uchawi mwingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa katika maisha yako unakula unakunywa, lakini hakuna kuendelea. Unaweza kuwa una fedha, una pesa nyingi, una mali, lakini wewe ni mgonjwa. Unaweza kuwa na vitu vizuri, lakini una matatizo katika ndoa yako. Unaweza kuwa na mke mzuri anayependeza kwa watu, anayependeza katika umbo la wanadamu, kwa macho ya wanadamu. Unaweza kuwa na mume mzuri, lakini kuna matatizo katika ndoa hiyo. Jua ya kwamba uko katika laana, uko katika vifungo fulani, uko katika misingi isiyofaa. Lakini siku ya leo unapomtafuta Yesu Kristo, unapomtafuta Yesu Kristo, unapotafuta njia yake, Yesu Kristo anasema ya kwamba atakuokoa mahali popote ulipowekwa, utaondolewa katika jina la Yesu. Ikiwa uliwekwa katika nyungu hiyo, hiyo nyungu inapasuliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna watu wanasema ya kwamba hii maisha ninayopitia ni maisha ya kawaida. Hakuna maisha ya kawaida bila wewe kumtafuta Yesu Kristo. Unaweza kuwa unampenda Yesu, unaweza kuwa unampenda Mungu, unaweza kuwa unaenda kila Jumapili kanisani, inaweza kuwa unaenda kila Jumamosi, kila Ijumaa kanisani kwa siku ya mkesha. Inaweza kuwa unafanya kila kitu ipendezayo Mungu, lakini ya kwamba kuna misingi ambayo umeifungwa, kuna misingi umefungwa. Hapo lazima ufanye hatua ya kumwita Yesu Kristo aingilie kati, kwa maana kuna mahali Mungu hawezi ingia, kuna mahali Mungu hawezi ingia. Ndiyo maana Mungu utakapomsogelea ukamwambia ya kwamba hii ni mateso, nimekaa katika mateso, nimekaa katika vifungo, nimekaa katika laana. Yesu Kristo, nakutumikia lakini sina mafanikio. Ninakutumikia Yesu lakini niko katika vifungo. Ninakutumikia Yesu lakini ninaugua maradhi. Ninakutumikia Yesu lakini ninaugua HIV. Ninakutumikia Yesu lakini ninaugua kansa. Ninakutumikia Yesu lakini ninafungwa na maisha. Leo hii Yesu Kristo anasema ya kwamba yavunje madhabahu ya kwenu, vunja madhabahu ya babu zako, vunja madhabahu ulipotoka. Kuna watu katika ndoa zao, nazungumza na wale watu wako katika ndoa. Unaweza kuwa umeoa mwanamke na yule mwanamke akawa ni baraka kwako. Unaweza oa mwanamke na yule mwanamke akawa laana ndani yako. Unapata mtu anaoa mwanamke, mwanamke akampata hana chochote, lakini mwanamke alipoingia katika nyumba hiyo akapata mafanikio, akafunguliwa, akapata shamba, akapata kazi, akapata nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba yule mwanamke amebeba mafanikio yako. Mfuatilie kwa upole, amebeba mafanikio yako, amebeba mafanikio yako. Usimfokoze mke wako, usimtuse mke wako, usimpige mke wako, kwa maana yule mwanamke ambaye uko naye Mungu hutumia mtu kusaidia mtu. Mungu akamtokea Musa akamwambia Musa ya kwamba nami nimelisikiliza sauti ya wana wa Israeli, nataka nikutume mahali pale waotoe wana wa Israeli mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sikiliza na Mungu utii yeyote unayemhitaji. Akasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kupa chochote ambacho uhitaji. Na wakati mwingine tunaomba maombi mengi, lakini hakuna hata moja inayojibiwa, kwa maana kuna mkuu wa anga, kuna wale wanazungumza na anga, wamesimamisha maombi yako kwa anga. Lakini siku ya leo ninakuambia ya kwamba unapoliita jina la Yesu Kristo, unapoliita jina la Yesu, unapoliita damu ya Yesu Kristo katika maisha yako, inasafisha anga hii, inasafisha anga yako, na maombi yako malaika wanaipokea na wanapeleka kwa Baba wakisema, Baba, hii ndio ujumbe ya mwana wako, tumepata ujumbe wako katika jina la Yesu Kristo. Unaposoma kitabu cha Ayubu, wakati mwingine Mungu hutumia kitu kukujaribu. Mungu alikutana na shetani, akamwambia shetani, akamuuliza shetani, umetoka wapi? Akasema, nimetoka kuzunguka huku na huku. Naye Mungu akamuuliza ya kwamba umemwona mtumishi wangu Ayubu? Nataka nikufundishe kitu. Wakati mwingine matatizo unayopitia haiwezi kuwa ni vifungo tu, bali wakati mwingine Mungu hujaribu maisha yako, hujaribu jinsi wewe unavyompenda Mungu, hujaribu imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia shetani, nenda ukamfanyie kila kitu, lakini uhai wake usiuchukue. Lakini shetani alipokuja kumjaribu Ayubu, akaja kwa watoto akawamaliza watoto. Mtoto mmoja akaja akamwambia Ayubu, tulikuwa katika sherehe ya ndugu yetu, lakini ni mimi tu niliyekuja nimeleta ujumbe ambapo watu wote wamefariki. Wengine walikuwa wanachunga ng'ombe, wakasema sisi tulikuwa tunachunga ng'ombe, lakini watu wakaja wakatunyang'anya ng'ombe na wakamaliza wengine. Ni mimi tu nimeleta ujumbe. Lakini Ayubu, ashukuriwe Ayubu, lakini Ayubu hakumtenga Mungu wala hakumkana Mungu katika maisha. Ayubu alizidi kumwabudu Mungu. Ayubu alizidi kumtazamia Bwana. Ayubu akasema ya kwamba inaweza kuwa ni watoto wangu wametenda dhambi, wacha niende nikatoe dhabihu. Anapotoa dhabihu, ndio mengine yanatendeka, machungu zaidi ya machungu, hadi Ayubu akapewa vidonda katika maisha yake. Lakini ashukuriwe Mungu, Ayubu hakumwacha Mungu. Ayubu katika matatizo aliyopitia, mtu aliyekuwa tajiri, mtu aliyekuwa na mali, mtu aliyekuwa na watoto wazuri, mtu aliyekuwa na watu wanaofaa, hata marafiki wake wakamtenga. Naye mke wake Ayubu akamwambia kwamba ikiwa huyu Mungu unayemwabudu kila siku na anakufanya jinsi hii, si umtenge, si umkufuru Mungu huyu ili ufe. Ayubu akamwambia mwanamke, ewe mwanamke mpumbavu. Wakati mwingine tunakaa na wake zetu, ndio maana Biblia inatuambia kwamba tukae na wake zetu kwa akili.
Haleluya.